Watumishi wa makampuni na taasisi mbalimbali nchini wametakiwa kujenga utamaduni wa kushiriki kwenye michezo ili kuweza kujenga afya zao na kuimarisha kasi ya ushindani katika makampuni yao wanaposhiriki kwenye mashindano ndani na nje ya nchi.
Wakizungumza leo mjini Sumbawanga, vijana hao wana kikundi wa kikundi cha Wazawa Sanaa Group wamesema usanii wa kuchonga vinyago umeanza kukua katika jamii na kuwakaribisha vijana wengine wenye vipaji vya ubunifu kujiunga na kikundi chao ili waweze
Wito huo umetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye kwenye bonanza la mchezo wa mpira wa miguu lililoandaliwa na benki ya Standard Chartered baada ya kutimiza miaka 100 katika kutoa huduma za kibenki nchini, huku akieleza kuwa serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali katika kufanikisha maendeleo ya michezo nchini yanapatikana, ikiwemo kuhamasisha wadau wa sekta binafsi na za umma kuwekeza kwenye michezo.
Imejipanga vizuri kuendeleza michezo katika nchi yetu. Tumeanza na miundombinu mbalimbali. Hata hapa tulipo leo ni matunda mazuri ya juhudi za serikali kutengeneza mazingira mazuri ya uwekezaji kwenye nchi yetu, na wawekezaji kama shukrani yao kwa nchi wakaamua kutujengea uwanja huu mzuri. Ninaamini tutaendelea kuwekeza kwenye miundombinu ili michezo yetu ifanyike vizuri zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa benki ya Standard Chartered Sanjay Lohani amesema timu ambayo itafanya vizuri kwenye mashindano hayo itafanikiwa kwenda nchini Uingereza kutembelea uwanja wa timu ya Liverpool na maeneo mengine nchini humo ili kujifunza mambo mbalimbali ya kimichezo wakiwa nchini humo.
Timu ambayo itashinda michuano hii ya kikanda itakuwa imejishindia safari ya kwenda Anfield, Uingereza. Kuangalia michuano ya mechi za timu ya Liverpool ambazo zitakuwa zikifanyika katika mwezi wa 5 mwaka huu.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.
Vijana wameshauriwa kutumia fursa ya ubunifu ya sanaa ya uchongaji vinyago inayoanza kushika kasi katika mkoa wa Rukwa ili waweze kujipatia ajira yenye uhakika wa kipato bila kujali viwango vyao vya elimu. Taarifa ifuatayo inaarifu zaidi.
Wakizungumza leo mjini Sumbawanga, vijana hao wana kikundi wa kikundi cha Wazawa Sanaa Group wamesema usanii wa kuchonga vinyago umeanza kukua katika jamii na kuwakaribisha vijana wengine wenye vipaji vya ubunifu kujiunga na kikundi chao ili waweze kujifunza sanaa ya uchongaji na ushonaji wa bidhaa za asili na kujipatia ajira.
Nilikuwa napenda kuwashauri tu vijana wenzangu, hizi kazi za sanaa, kazi ambazo zinatokana na mikono yetu, ni kazi kama shughuli tu nyingine ambayo inaweza kukuingizia kipato. Kwa hiyo ningependa sana vijana baada ya kujiingiza kwenye makundi haya yasiyokuwa na maana yoyote au makundi ya kufanya uhalifu na nini, bora wakajikita kwenye hii shughuli ya sanaa, wakawa wanapata kipato na kinawasaidia katika majukumu yao ya kimaisha. Kwa hiyo ningependa tu kutoa wito kwa wazazi, kama mwanao anataka ajifunze, aje tu, sisi tutampokea.
Kwa serikali kwenye swala la risiti upande wetu sisi wasanii, nilikuwa naomba sana wangelegeza kidogo, ili hata wageni wanapokuja wasiogope kutusapoti sisi kwa sababu ya kuogopa swala watadaiwa risiti. Na wasanii kiuhalisia na imani ya asilimia 90 wa Tanzania wasanii hatuna risiti.
Usanii unaweza kukupa ajira na kipato cha kutosha kabisa. Nikiripoti kutoka Sumbawanga katika michezo na burudani, Wile Sumia, Channel 10.